Mimi najaribu kufanya kazi usiku na mchana. Nasikitika sana ambapo wewe ambao una baba na mama bado unamuona hafai katika maisha yako. Mamangu mimi ndo amenifundisha kupika. Sasa nilijifunza sana kwa Nabii Nyakia ni kitu kikubwa sana. Kwanza mimi pale nimeenda na dini yangu. Nilisimama kama mpiga picha. Sijasimama kama muumini wa pale. Hiyo hapo ilinipelekea changamoto kubwa sana katika maisha yangu, kwa sababu hadi ndugu zangu walijua kama nisilimu dini, nimebadilisha dini kabisa. Kwenye swala hilo la kusema kwamba eti labda kuna njia nyingine anaongezea, mimi sijawahi kushuhudia. Inapofika mwezi wa Ramadhani, ninachomkubali ama ninachomheshimu sana bosi wangu, kwanza anafanyaga kama vitu viwili kwangu ambavyo ni muhimu sana. Cha kwanza ananunulia kanzu ya kusalia Ramadhani nzima, na cha pili pia anatolea kiwango cha pesa ambacho ni shilingi 300,000 ya mwezi wa Ramadhani mzima, kwamba kila siku nitoe shilingi 10,000